Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu sharhu kitab sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha, sharh ya fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Katika vikao vilivyotangulia katika kitabu kama hiki tulisoma muqaddimatul kitab, utangulizi wa kitabu hiki, na tukasoma sababu taalifi alkitab, sababu ya utunzi wa kitabu kama hiki, na vile vile tukasoma manhajul kitab, mfumo ambao aliotumia Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, mfumo aliotumia katika kitabu kama hiki. Na leo insha Allah biidhnillahi taala, baada ya kusoma utangulizi na sababu ya utunzi wa kitabu hiki na mfumo ambao kwamba aliotumia, tutasoma at-ta'rifu bis-salati, maana ya hii swala, na vile vile na maudhuu alkitab, na zile mada ambazo kwamba zinazohusiana na swala. Al-Sheikh Al-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul asema wayatadhammanu an-niqat at-taliya, na inajumuisha mambo yafuatayo. Kwanza, taarifu sala, ufafanuzi wa sala, yani maana ya sala. Pili, fardhu salawat al-khamsi wa zamanuha, faradhi za swala tano na vile vile kujua nyakati zake. Tatu, ahmiyatu salati wa fadluha, umuhimu wa swala na fadhila zake. Nne, ala man tajibu salati khams, ni nani wanaolazimika kuswali swala tano. Tano, muru auladakum bisalati lisab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wanapofikisha miaka 7. Na maudhui ya sita, sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, namna ya kuswali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maudhui ya saba, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Wa ilaika albayan, na haya ndiyo maelezo. Tukianza taarifu sala, leo tutaelezea maana ya sala kilugha. Asema as-salatu fi lughati ad-du'a, swala kiupande wa kilugha ulama wanasema ni ad-du'a, ni dua. Was-salatu fi shar'i, na swala kwa upande wa sheria ya dini ya Kiislamu, jaat fi al-Qur'ani al-azim lifdhatun as-sala, neno hili la swala limetajwa katika Qur'ani tukufu, neno hili la swala likiwa na maana bil maana talia, ikiwa na maana zifuatazo. Maana ya kwanza, as-salatu bimaana ad-du'a bil maghfira, swala kwa maana ya lugha ni dua ya kuomba msamaha. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia nabii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni mtume, sallu alayhi, msalimieni na msalie mtume sallallahu alayhi wasallam kwa salamu.
Kwa hivyo Sheikh anasema fasalatu min Allah, hii swala ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamsalia nabii wake mtume wake, maanahu ni almaghfiratu warahma, ni msamaha na rahma. Yani Allah anampatia msamaha wake na rehma mtume wake, maana ya sala hapa. Wa min almalaikati alistighfar, na swala ya malaika hapa kutoka kwa malaika ni kuomba msamaha, kumwombea msamaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minal mu'minina, na swala ya waumini sisi ni athanau, ni kumsifu mtume, wa talabul maghfirati warahma, na kuomba msamaha na rehma. Kwa hivyo swala ya Mwenyezi Mungu ni kumpatia msamaha wake na rehma katika aya kama hii, na swala ya malaika, malaika kumwombea istighfar kwa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na swala ya waumini ni kumsifu mtume na kumwombea maghfira na rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na vile wengine wanavyofahamu vibaya aya kama hii, wanataja kwa Mwenyezi Mungu na malaika wote wao pia wanamswalia mtume, watamswalia namna gani? Tayib. Wa minha qawluhu tabaraka taala, na pia vile vile aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua sadaka katika mali zao uwasafishe na uwatakase kwao, wasalli alaihim, na uwaombee rehma. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna salataka sakanun lahum, hakika maombi yako ni utulivu kwao. Wallahu samiun alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia mwenye kujua. Kwa hivyo hii maana ya kwanza. Maana ya pili ya swala, as-salatu bimaana alqiraat, swala maana yake ni kusoma Qur'an. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahman, sema muombeni Allah subhanahu wa ta'ala au muombeni rahma mwingi wa rehema. Ayyamma ma tad'u falahu al-asmaul husna, kwa jina lolote mnalomwita, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri mazuri. Wala tajhar bisalatika, wala usitangaze swala yako kwa sauti kubwa, yani unaposoma Qur'an usisome kwa sauti kubwa. Wala tukhafit biha, wala usifiche kwa sauti ndogo. Wabtaghi baina dhalika sabila, bali shika njia ya kati kati ya hizo. Kwa hivyo hapa swala iliyokusudia hapa kama tulivyoeleza kimaana kilugha ni kusoma Qur'an, alqira'atul Qur'an. Vile vile as-salatu bimaana ad-din, swala ina maana ya dini. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, Allah anasema qalu ya Shuaibu, wakasema ewe Shuaibu, asalatuka ta'muruka an tatruka ma ya'budu abauna, ni swala zako, yani ni dini yako ndizo zinazokuamrisha tuyaache waliokuwa wakiabudu baba zetu. Yani asalatuka ta'muruka, yani dini yako ndio inayokuamrisha tuache waliokuwa wakiabudu mababa zetu. Au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au tuache kufanya tupendavyo katika mali zetu. Innaka la anta alhalimu rashid, ama kwa hakika wewe ni mstahimilivu kweli na mwongofu. Kwa hivyo aya hii inaonyesha kuwa swala kilugha maana yake ni ad-din. Vile vile Sheikh anasema as-salatu bimaana mawdi'u sala, swala kwa maana vile vile ni mahali pa kusalia. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum ala ba'dahum bi ba'd. Allah anasema na lau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hawakingi watu kwa watu, lahuddimat sawami'u wa bi'u wa salawatu, Basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za wale watawa, wale wanaofanya twaa, na makanisa na masinagogi. Wa masajidun yudhkaru fiha smullahi kathira, na misikiti ambamo ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala linatajwa kwa wingi. Wala yansuranna Allahu man yansuru, na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala humsaidia yule anamsaidia yeye. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu tukufu. Kwa hivyo aya kama hii ni imetajwa kwa salawat hapa, hii kuonyesha sehemu ya kusalia. Vile vile imetajwa sala bimaana as-salati ash-shar'iyya, maana sala ya kisheria, yani iliyowekwa Kiislamu. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina yu'minuna bilghaib, ambao huyaamini ya ghaibu, wa yuqimuna as-salata, na hushika swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na hutoa katika tuliowapa. Kwa hivyo swala hapa katika aya kama hii ni swala kusimamisha swala ya kisheria. Vile vile as-salatu bimaana as-salatu ash-shar'iyyah li yawm al-jum'a, swala pia kwa maana hapa ni swala ya kisheria ya siku ya Ijumaa. Wa min dhalika qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, ikiadhiniwa swala ya siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', basi nendeni upesi kwenye dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala na wacheni biashara. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu lau kama mnajua. Kwa hivyo swala katika aya kama hii imetajwa kuwa ni swala ya Ijumaa. Vile vile kwa kumalizia ya mwisho, as-salatu bimaana salatul janaza, swala pia vile vile imetajwa katika Qur'an kwa maana ni swala ya janaza. Wa min dhalika qawluhu tabaraka ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usimsalie kabisa yoyote katika wao akifa. Yani hapa kumsalia swala ya janaza. Wala taqum ala qabri, wala usisimame kaburini kwake. Kwa sababu gani mtu kama huyo? Innahum kafaru billahi wa rasuli, hakika wao wamemkataa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wamatu wa hum fasiqun, na wakafa na hali ya kuwa ni wapotofu. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hizi ni baadhi ya maana ya swala kilugha ya Kiarabu. Kama tulivyoona, kwanza maana ya swala ni ad-du'a bil maghfira, kuomba dua kwa maghfira. Pili, tukaona maana ya swala ni bimaana alqiraa, kusoma Qur'an. Vile vile tukaona maana ya swala ni bimaana ad-din, swala ni maana yake pia kilugha ni dini. Na tukaona vile vile as-sala maana yake maudhi as-sala, yani sehemu au mahali pa kusalia. Na vile vile imekuja vile vile swala katika Qur'an bimaana as-salatu shar'iyya, yani swala ya kisheria, swala tano. Na vile vile imekuja swala kwa maana ya as-salatu shar'iyya li yaumi al-jum'a, swala ya kisheria ambayo ni kwamba ni ile swala inayosaliwa siku ya Ijumaa. Na vile vile tukaona mwisho as-sala bimaana salatul janaza, swala ya janaza ambayo kwamba ilikusudiwa bimaana ya kilugha katika haya ambayo kwamba tuliosoma. Basi mpaka hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.